Nitaruka. Ponya magonjwa nitaruka. Amenipatia nafasi nami naruka. Amebariki biashara nami ninaruka. Ruka. Ruka, ruka, ruka. Kizazi za amani. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Asante. Usiketi, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ziara makata. Hallelujah. Jesus. Funga macho yako, mshukuru Bwana siku hii. Give him glory this day. Nasema asante, nasema, oh, nasema. Mwambie Bwana asante leo. Baba kata na basi. Maana safari sio rahisi. Bwana nasema, nasema, nasema. Mwambie Bwana asante kwa It's great. Hakuna Mungu kama hakuna Mungu kama Bwana nasema, umetuponya nasema Bwana, oh, nasema. Mwambie Bwana asante kwa nyumba. Baba nasema, unatupa nguvu, twasema wote. Umewajalia watu neema ya kuishi, unatupa uzima. Kaka na matarabase. Baba wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni wewe ni Funga macho yako, kila mmoja funga macho. Funga macho yako, tazama wema wa Bwana. Uko hai leo, unaishi, unapumua. You breathe in and out. That's a reason. That's a reason. That's a reason to say thank you, Lord. Imeandikwa ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Mshukuruni Bwana kwa maumivu, mshukuruni Bwana kwa magonjwa, pia mshukuruni Bwana kwa uzima. Thank you. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Shukrani unapoketi. Give Jesus mighty clap. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Praise and worship. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako kwa furaha, mwambie karibu tena. Tikise vizuri jirani yako, mwambie karibu tena. Kule mwisho salimia jirani, mwambie karibu tena. God bless you so much, mnapendeza. Jipigie yeye mwenyewe makofi. Uko nyumbani mwa Bwana, uko nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Haleluya! Wangapi wako hai nyumbani mwa Bwana kwa shangwe na vigelegele? Hapa Masaya. Leo nataka nikuongeleshe kuhusu race. Ambie jirani yako race. Mwambie tena race. Tell your neighbor race. Mtikise huyu mwambie race. Na huyu tikise huyu mwambie race. Pigia Bwana Yesu makofi maana utakuwa race. Haleluya. Haleluya. Mhubiri tunahubiri, mpigaji kinanda tunahubiri pamoja, sawa sawa. Wewe ukikaa hapo ukose kuhubiri na mimi itakuwa mambo mengine. Pigia Bwana Yesu makofi maana tunahubiri wote. I want us to talk about the race. Kuna watu hapa wanahisi kuchoka. Haleluya. Kuna watu wanauliza, huyu Mungu nimemtumikia miaka hii yote, mbona? Kuna swali imekuwa mbona katika moyo wa mtu. Hello. Niliposimama wakati wa ushuhuda tuliimba nyimbo inasema Bwana u sehemu yangu. Wengine wakasimama wakaimba wakasema, mbali tumetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako mahali nimefika. Acha nikushukuru, Ee Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza. Oh, ninaongea kuhusu safari. Amefika na amesema hapa nilipofika ni Ebeneza. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa katika safari. Pigia Bwana Yesu makofi. The journey of salvation. Sitaki nisome mimi, nataka niwe na msomaji. Msomaji wa Kiswahili, nitahubiri Kiswahili. Nani ako na Biblia ya Kiswahili? Nani? Nisomee Waebrania 1, Waebrania 12, soma mstari wa kwanza na wa pili. Usichoke. Usichoke katika safari. Haleluya. Nisomee. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Katika mbio za dunia, wakimbiaji kwanza wanasajiliwa. Huwezi kimbia mbio kama hujasajiliwa. Ni ukweli ama si ukweli? Wale walienda Korea, Japan kufanya race walisajiliwa. Hello? Nataka nihubiri mpaka kule nyuma. Lazima usajiliwe kwanza katika race. Na sasa ile tunayozungumzia, ulisajiliwa ile siku ulitimiza kitabu cha Rumi ya kwamba aaminie moyoni mwake akakiri kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana na alikuja na akafa, ataokoka. Atafanya nini? Bwana mchungaji akakwambia sema nyuma yangu, sema Bwana, usiseme. Mchungaji akakwambia sema nyuma yangu, akakwambia sema Bwana Yesu, ukasema Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye unitakase, Saa hiyo alafu kukafikia mahali ukasema futa majina yangu katika kitabu cha Nipe microphone, utahubiri na watu. Futa majina yangu kutoka katika kitabu cha sema mauti, kitabu cha na uiandike katika kitabu cha uzima. Hapo ukaingia katika anga nyingine, ukahamishwa kutoka katika spiritual realm nyingine, ukaingizwa katika realm nyingine. Kwanza maandiko yanasema kwamba waliokubali Yesu wameondoka katika mauti, automatic wakaingia katika uzima. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakaingia katika uzima. Hapo ulisajiliwa katika mbio mpya, mbio ya wokovu, mbio ya kuendea zawadi ya karamu ya Bwana. Na ulipoanza hiyo mbio ulitangaza vita. Ulitangaza nini?
Vita.
Ambia jirani ulitangaza vita. Mwambie tena ulitangaza vita.
Ulitangaza vita.
Mwambie kwa naona huyu ambie jirani, kama jirani haongei badilisha yeye. Mwambie ulitangaza vita.
Ulitangaza vita.
Lakini nataka niwatie moyo, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Yeye anatupigania.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba safari ya mwenye haki ina dhiki nyingi, lakini Bwana humwokoa kwa hayo yote. Haleluya.
Amen.
Ninarudia kusema kwamba majaribu hayana budi kuja. Alafu nakwambia hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Pigia Bwana Yesu makofi. Hautajaribiwa kupita uwezo wako. Mimi ukiniambia umeanguka kwa majaribu, wewe enda ukaangalie mambo yako wewe mwenyewe. Usituambie sisi, rekebisha, enda kwa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa wewe unasema umeanguka namna gani wewe? Bwana wetu si muongo. Ukatangaza mbio. Nataka mjue ya kwamba anayeingia katika mbio ndio apate zawadi ni mpaka afike kitu kinaitwa finishing line. Finishing line. Finishing